Vizuri sana. Wachezaji wetu wa midfield wa Young Africans hawakuwa wazuri. Kulikuwa na kitu kule kwetu Tanga tunaita bumbuwazi, yaani ni watu ambao kama kukosa umakini, na jambo hilo kusema kweli sio zuri katika mashindano.
Na watu wengi wanagusa kwamba mabadiliko ya mara kwa mara ya wachezaji muhimu kwa Young Africans yanawaathiri kwa maeneo fulani, especially katika mechi kama hizi. Una lipi la kuzungumza wewe ni kiongozi pale?
Kama
Mabadiliko ya wachezaji muhimu zaidi katika maeneo muhimu ikiwemo mshambuliaji, ameondoka Mayele, lakini mpaka sasa hivi bado mnasuasua kupata mshambuliaji bora kama yule.
Nimekuelewa ukweli. Mimi sijafurahiwa sana na scouting yetu, yaani scouting, utafutaji wa wachezaji wazuri wanaofaa kuchezea klabu kama Young Africans ambayo ni klabu sasa hivi ni klabu ya 11 kwa ubora Afrika kwa viwango ambavyo imetolewa leo au jana, kitu kama hivyo. Sasa unakuwa na wachezaji ambao wanajitahidi, ndio wanatafuta ushindi, lakini wanapokutana na timu ngumu ni watu ambao wako on na off. Siku wamecheza na Kabylie ya Morocco ile Kabylie ya Morocco walipocheza hapa walicheza vizuri sana, lakini mpira huu ulileta mchecheto wa aina fulani. To be honest, yani timu yetu kama ninavyosema Young Africans ilikuwa ni timu ya pili. Hiyo inatufanya viongozi wetu wajitahidi kufanya scouting bora, kwa sababu kila ilivyo tutakwenda kuwa mabingwa. Picha ndio ilivyo, tunakwenda kuwa mabingwa, na kwa hali hiyo, kwa sababu tunakwenda kuwa mabingwa, tunahitaji wachezaji wakali, na hivi tunavyopanda daraja kuwa timu ya 11 Afrika, elewa hata mashindano ya Afrika kwetu yatakuwa magumu sana, kwa sababu kila mtu atajua anacheza na timu gani.
Kwa mtazamo wako, Young Africans kuishia hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu, unahesabu kama kufeli?
Ah, sio kufeli. Sisi tuliweka malengo tufikie pale, tungepita ingekuwa ni ziada. Kama unakumbuka siku tulikuwa tukisaini mkataba kati ya Young Africans na SportPesa, rais wetu alisema lengo ni kufika makundi. Makundi tumefika, na ni bahati mbaya sana tumeweza kutoa, kanuni imetutoa, lakini otherwise naamini kabisa kama tutafanya scouting nzuri na tutakuwa na matayarisho mazuri, Young Africans tunakwenda kucheza vizuri katika
Lakini Kalimba, rais wa Yanga alisema kwamba moja ya usajili bora ambao ameshawahi kufanya toka amekuwa Yanga ni huu ambao ameufanya msimu huu. Unaposema.